Ndio shamba alikuwa analihitaji dada yangu, ndio akautoa mauti mama yangu, na aliniambia, na sio mara moja, aliniambia mara kama tatu mara nne, kaniambia lazima nimuue mama.
Lile ini lilitobolewa na zile mbavu zilivyomenyeka ziliminya chini zikatoboa ini.
Ninakuomba e Kristu Yesu ulikufa msalabani kwa ajili ya wote tuliokaa hapa kwenye kikao hiki, naomba uende ukatende alivyotendeka.
Hapa ni katika kijiji cha Kirimajuu kilichopo katika kata ya Isiye, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Hapa ni nyumbani kwa Bi Anastasia Shio ambaye bibi mwenye miaka 89 anayedaiwa kuuawa na binti yake wa kumzaa, ambapo siku ya Ijumaa, kwa taarifa ya ndugu pamoja na wanafamilia, ni kwamba mtoto huyo alikuja kumchukua mama yake katika eneo hili na kumpeleka katika kijiji kingine anakoishi, ambapo baadaye siku tatu ndipo ambapo familia inapokea taarifa kwamba bibi huyu alikwisha fariki.
Sasa siku hiyo alivyokuja kumchukua hapa, alitoka tu asubuhi asubuhi kule nyumba ya brother yangu kule, akaja huku. Ilikuwa ni siku ya soko, alikuwa na ndizi zake, alikuwa anataka kwenda kuuza. Sasa alivyotoka kule kuja huku, ndo akakutana na huyo mtoto wake. Sasa akamchukua akamweka kwenye pikipiki akaondoka naye, na alienda naye kwake. Sasa kwa bahati nzuri pale jirani pale Utaruni pale kuna dada yangu niliyezaliwa naye anaitwa Gertrude Martini Moshi, akanipigia simu nikamwambia ni kweli bibi yuko huko? Akaniambia bibi yuko huku na Rosalia ameniita hapa, akaniambia kwamba nani wampigie kaka yako mwambie nimeshamchukua nani mama yangu, na yote yule kwa vyovyote vile niko na mama yangu. Nikamuuliza dada, huyo bibi anaongea vizuri? Akaniambia ndio, anaongea vizuri kabisa. Umeongea naye? Ndio. Siku ya Jumamosi asubuhi nikapigiwa simu na mtu anayenifahamu. Akaniambia yule mama amefariki. Nikamwambia haiwezekani.
Siku tatu baadaye ya kuchukuliwa.
Siku tatu baada ya kuchukuliwa. Sasa mimi nikawa na mashaka kwa sababu ni kitu polisi pia walikuwa wameshaniambia miaka ya nyuma. Ndio tukaenda kuizuia maiti, postmortem ikafanyika KCMC. Kwanza tulichukua mwili pale Mawenzi tukapeleka KCMC. KCMC tulikaa karibu siku nzima tukisubiria madaktari waje wafanye upasuaji. Ndio tukawa tumepata majibu. Baada ya kupata majibu, mtuhumiwa alikamatwa pale pale, aliyemtorosha bibi alikamatwa pale pale, na mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko kwenye kituo cha polisi Moshi, kituo kikubwa cha Moshi.
Kwa nini amuue mama yake? Yani kwa hisia zenu mnavyohisi?
Mimi naweza nikasema kwamba amedanganyika, labda aidha wanasheria au watu wenye akili ndogo kama yeye, kwa sababu baada ya kumshtaki Salfa na bibi, na ile kesi ilifutwa hapo, ilifutwa pale polisi. Alikuja akatufungulia kesi kwamba tumeingilia shamba lake ambalo shamba lenyewe ni ile unaloliona hapa. Na kweli baada ya kutufungulia kesi alikuja akapiga fence shamba lote.
Kwa maana hiyo shauku yake kubwa ni kumiliki kiwanja hiki.
Mpaka mtoto wake na ni mdogo wake na Rosalia ambaye ni mtuhumiwa alishamwahidi kwamba ili niweze kumiliki hili shamba nimuue mama, na aliwahi kutuambia pia, lakini sisi tulikuwa tunafanya kama kupuuza vile, lakini lilivyokuja kutokea sasa ndo ikabidi tulifanya liwe wazi.
Nilivyoondoka kwa kweli nilimwacha mama mzima, si mgonjwa wala alikuwa si wa kulala.
Labda pengine ugomvi wako na dada ulikuwa upi mpaka akashindwa kukushirikisha hata pengine kwamba mama amefariki na tukamzike?
Ugomvi wangu na dada alinichukia baada ya kuona mimi nimekaa tofauti na yeye kwa yale aliyokuwa anayatenda kwa makusudi ya hapa kwenye ile shamba. Ikabidi mimi nikajitenga mbali naye, nikaa karibu na yule ambaye anaishi na mama yangu Anastasia. Nikawa nafuatilia maisha ya mama yangu na ndugu mhusika ambaye kaka yangu.
Tunakabiliana kuhusu zoezi la mama kuishi na kukaa salama.
Kwa dada yeye matakwa yake ilikuwa ni kutaka shamba.
Maisha yake yote na chanzo cha kutokumuua mama yangu ni shamba. Ndio shamba alikuwa analihitaji dada yangu. Ndio akautoa mauti mama yangu. Na aliniambia, na sio mara moja, aliniambia mara kama tatu mara nne. Kaniambia lazima nimuue mama. Ndio maana nikashirikisha ukoo na wazazi wa, na kaka yangu, nikawaeleza hali halisi ya dada anachotaka kufanya.
Matokeo ya uchunguzi kutokana na hali halisi ilivyo nyuma na navyofahamu na navyojua kwa undani, kwa umakini, kwa akili timamu, pasipo kulazimishwa na hakimu mahakamani wala jaji mkuu, nende nikatoe dispatch mahakamani. Rosalia ndo amemuua mama yake.
Naitwa Justin Shio MCJ4. Na sisi tulipokea taarifa hizi na mpaka tulifikia mengi yameshazungumzwa na wenzangu kinachoendelea kuhusiana na kupokea taarifa za postmortem, na mpaka hatua tuliofikia kwa sasa hivi ni maandalizi ya kumzika mama kesho baada ya taratibu zote kufuatwa. Ndio.
Na majibu mmeridhika nayo?
Ya majibu yaliyopatikana tumeridhika nayo kama ukoo.
Mimi kwa hisia na nilivyoona niseme tu kwamba bibi yangu ameuliwa kikatili.